Hujambo na karibu tena katika familia, na shukrani zangu za dhati zikuendee wewe mwanafamilia wetu ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe hujachelewa, unaweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Bila kupoteza muda, leo nataka tuangazie nyota ambao wanachukua kiasi kirefu cha fedha nchini Tanzania. Lakini niambie mchezaji wako pendwa, acha comment yako hapo chini, shuka kwenye comment niambie mchezaji wako pendwa, na toa maoni yako juu ya listi hii ambayo naenda kukutajia. Bwana, katika nyota wa kwanza ambaye anaongoza kuchukua kitita kirefu hapa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Stephane Aziz Ki, yeye akichukua takribani milioni 25 kutoka kwa klabu ya Young Africans pale. Lakini anayemfuatia ni Aishi Salum Manula kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye akichukua takribani milioni 21. Lakini pia yupo Pacome Zouzoua, mchezaji wa Young Africans ambaye yeye anachukua basi takribani milioni 20 kutoka katika klabu ya Young Africans. Lakini yupo Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa raia wa Kikongomani, basi yeye anachukua takribani milioni 20 kutoka katika klabu ya Simba Sports ya jijini Dar es Salaam. Lakini pia yupo Mwamba Clatous Chota Chama, yeye basi akijikusanyia takribani kiasi cha fedha milioni 19 kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, inafanya kuwa nyota huyo katika listi hiyo. Lakini pia yupo Ayoub Lakred, golikipa wa Kiarabu anatokea katika mitaa ya Msimbazi, basi yeye ananyakua na kuweka kibindoni takriban milioni 18. Lakini pia anayefuata ni Fei Toto, Faisal Salum Fei Toto, wengi wao wanapenda kumuita Zanzibar Finest. Basi yeye anachukua takribani milioni 16 akiwa pale Azam. Lakini pia yupo Luis Jose Miquissone, yeye akijikusanyia takribani milioni 16 baada ya kurejea katika kikosi hicho. Bana, niambie nini maoni yako, nini tathmini yako, na toa maoni yako. Niambie mchezaji wako pendwa ni nani? Niashusha maoni yako juu ya listi hii. Je, unadhani ni sawasawa ama ni kile ambacho wanakionyesha pale uwanjani na kiasi hicho cha fedha ambacho wanapokea? Lolote chochote, basi sawa kusubscribe. Asante.